Mimi naitwa Fatuma Mwiru, katibu bodi ya wadhamini TIC, yani Jumuiya ya Wanasheria Tanzania. Na leo tuko hapa katika maandamano haya si kwa lingine isipokuwa kutetea haki, kutetea amani, kutetea wote ambao wanadhulumiwa katika mji wa Palestina na nje ya Palestina. Na sisi wanawake tumekuja hapa kuonyesha kwamba wanaoteseka katika vita mara nyingi ni wanawake na watoto. Sisi kama akina mama tumekuja kuonyesha hisia zetu, kuwatetea wakina mama na watoto ambao wanateseka, tukilingania upendo, amani na mshikamano. Kudus na Palestina si ya mtu mmoja, si ya Waislamu tu, ya watu wote. Wale wenye dini na mioyo ya uchungu basi wanatakiwa kusimama na sisi, kuungana mkono, kuwatetea watu wote ambao wanapambana na vita dhidi ya Waisraeli. Kwa kweli hili swala linachukuliwa kama ni la Waislamu au madhehebu fulani, lakini ukichukua wenyewe Waislamu, Palestina ndio kibla yao ya kwanza. Lakini sio hivyo, Mtume alipokuwa anakwenda Miraji ndio mahala ambapo alisimama na akaswalisha pale sala, na inasemekana mitume wote na malaika walikuwa nyuma ya Mtume akiswali pale. Baada ya pale ndio akaenda mbinguni. Kwa hiyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaithamini Kudusi, na ndio maana Wapalestina wanaponyanyaswa, sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu ukienda pale unawakuta wapo na wenyewe wanapata haya manyanyaso. Kwa hiyo sisi tunasimama kusema tunatetea haki za binadamu zinazoangushwa katika mji wa Palestina. Yaani Wapalestina wananyanyaswa. Wale wote ambao wanaona wanataka kutetea haki za binadamu basi waanze na Palestina. Itashangaza mtu akitetea sehemu nyingine lakini Palestina anaiacha. Sisi tunasimama wakina mama kusema wakina mama na watoto ndio wanaoteseka, na tunachotetea pale ni msikiti mtukufu ambao mtume wetu aliuswali na ndio ilikuwa kibla ya kwanza kabla kuhamia Kaaba.